Nyakati za leo, nyakati za leo, nyakati za leo. Ukitembea na injili ya toba, watu hii password hawaitaki. Wewe simama sasa, onya serikali yoyote Afrika hapa. Nyanyuka Afrika, hii unaiona hii Afrika? Simama useme nimeona rais wa nchi fulani unakufa. Si unaona Kagame amefungia makanisa eh? Mangapi yale? Mengi, 400 na ngapi? Kagame kafungia makanisa. Kafungia mengi sana. Kwa sababu zake tu za ajabu ajabu. Kafungia. Sasa alipofungia mbale, usimame mtu wa Mungu, unamuonya. Wiki 7 nyingi unaweza ukapotea. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawataki maonyo leo. Falme nyingi duniani hazitaki maonyo. Viongozi wengi duniani hawataki maonyo. Kwa hiyo ndio maana Yohana, na hii ni roho ya Yohana, ndio maana nimekwambia ni nyakati ngumu. Hizi ndio nyakati za Yohana. Herode akanyanyuka kaenda kumkata kichwa Yohana. Lakini je, tuache kuhubiri toba? Hatutaweza kuacha kuhubiri toba kwa sababu hilo ni agizo la Mungu. Kwa lazima tuhubiri tu toba. Hata kama kuna nini, lazima tuhubiri toba kwa sababu ni agizo la nani? La Mungu. Haina maana tuache. Na leo kuna vita nyingi, lakini haina maana uache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo password ni ya muhimu sana. Hiyo password ni ya muhimu mno. Leo hii watu wanahitaji kusifiwa. Ukitaka uwe mzuri, sifia. Ukitaka nini? Sifia. Ukitaka nini? Sifia. Ukisifia sasa, oh, mtumishi wa Bwana mzuri huyu. Hata ukikosea kuimba humu kanisani, mbona unaimba ovyo? Utuba sema mchungaji ananisema. Ila ukisema we kijana, we binti unaimba sana. Yaani hata kama umepiga flat sasa, we binti unaimba sana. Asante kwa neema ya Mungu mchungaji. Kwa neema ya Mungu. Sasa mwambie huu uimbaji kwa kweli haueleweki. Msemaji haueleweki. Mimi bora nihame kanisa. Bora nihame namna hii. Kwa sababu kama kasema mchungaji, mimi mchungaji ndio nilitegemea nitie moyo. Angalau wangenisema waimbaji wenzangu. Mchungaji mwenyewe kasema. Sasa mimi nifanyeje? Ni bora nitafute kanisa jingine. Kwa nini hayo? Ni kwa sababu watu hawataki leo toba. Hawataki toba. Sasa hivyo hivyo, hiyo roho ndio hivyo hivyo. Ukitaka leo ukapate fedha kwenye Wizara ya Kilimo, labda umeanzisha project yako ya kilimo. Wewe ukifika pale, uanze kumpamba kwanza Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo. Mpe mheshimiwa, kazi yako ni nzuri sana. Yaani mheshimiwa wewe, nakukubali sana. Vipi sema, nimeona kazi yako uliyoifanya. Utasikia wewe unatokea kijiji gani? Mimi niko kule Matiga Njola kule ndani. Lakini naona kazi zako unazozifanya. Umeona? Nimeziona kazi zako. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kashamba kangu kama embe, ndio unaanza kuingiza sasa. Nilikuwa na kashamba kangu kama embe, nilikuwa nahitaji mbolea. Sikia, nani katibu, hebu dili na huyu kidogo muangalie, ni mkulima mmoja mzuri sana. Sasa uende pale ukamwambie kilimo chako umefanya ovyo ovyo, kitakachokuta mimi siji. Hivyo ndivyo dunia ilivyo. Na kuonyesha haya sikumaanishi kwamba toba isihubiriwe, ila na kujaribu kuonyesha namna ambavyo toba ilivyo ngumu. Ndio maana kina Yohana Mbatizaji walifanya kazi katika nyakati ngumu. Ndizo nyakati tulizo nazo leo hii, ndio nyakati tulizo nazo. Tuko nyakati ngumu. Watu katika hii sheria ya toba hawaitaki. Na ndio maana unaweza ukaona kama vile Mungu hafanyi kazi kwenye maisha ya watu. Kanisani ni kama hafanyi kazi kwenye maisha ya watu, kwa sababu watu wengi hawataki sheria ya toba. Mungu akatupe neema tukaishi katika sheria hii ya toba katika jina la Yesu. Tukaishi. Hata siku Mungu akikupandisha akakuweka kwenye ofisi yoyote, sikiliza, ikitokea kuna mtu ana maoni yake, ikitokea kuna mtu anakukosoa, yasikilize yale na usitengeneze chuki kwake. Nisikilizeni. Na hii ndio sababu Ya sisi viongozi sana wa Afrika, hata sisi watumishi wa Mungu, hiyo kote viongozi wa Afrika, yani kuanzia madhabahuni kote ukienda, watumishi wa Mungu sisi tunahitaji mtu ambaye anakuja na maoni sawasawa na mitazamo yetu. Akija mtu na maoni tofauti na mtazamo wako, tayari ni adui. Umeona hii ilivyo mbaya, tayari ni adui. Kwani kwa sababu tumeshajiwekea kwamba huyu mtu lazima apite kwenye mtazamo huu. Kwa hiyo hii toba ni tatizo leo, ni changamoto, ni kwa sababu hatuishi kwenye toba, hatunyenyekei kwenye toba. Sikiliza, Musa hii kitu ilimsaidia. Yethro, Biblia inaniambia Yethro